Na hapa uko train kwa muda wa siku ngapi?
Jumanne narudi Dodoma.
Ah, Jumanne.
Mm.
Siku chache basi.
Actually nilikuja Jumapili.
Ah, umechukua muda kidogo.
Nilikuja Jumapili. Sasa sema unatoka darasani jioni. Leo kidogo nimetoka mapema nikasema ngoja nipite.
Mm. Hapo unapata nafasi nzuri ya kunywa dawa kutokana na kazi zako zilivyo.
Yaani kwa kweli napambana tu.
Mm.
Lakini saa nyingine eh,
Changamoto. Oh. Naam.
Mambo vipi?
Safi bwana, habari za huko?
Salama tu. Samahani, mimi nilikuwa na shida bana, nasumbua mkevu.
Mm. Lakini ungenipa muda kama dakika 8 hivi, ningekuwa niko huru kidogo.
Ah, sawa.
Naam.
Habari ya kwako?
Habari ya kwangu nzuri, habari ya kwako nawe?
Salama.
Mm.
Sasa nilikuwa nahitaji hiyo dawa, mimi niko Manyara huku Mjerumani hapa.
Ana.
Nitaipataje?
Nipe dakika 10 tu nipigie.
Ah, sawa.
Halo. Mara habari yako? Salama.
Ngapi? Mkojo ngapi?
Hmm? Wewe leta hapa, si leta hapa. Weka fanya ngapi wewe?
Tuliweka 25 mwisho.
Weka 30. Unasema? Hata sasa hivi nampima mtu hapa, ungenivumilia nimalize ili tuweze kuongea. Kwa dawa ulikuwa unakunywa mara ngapi?
be
Dawa unakunywa mara ngapi kwa siku?
kwa siku
Mm.
nina ile ya chai ya saa 1, alafu nina uji saa 2 asubuhi na saa 2 jioni, alafu nina ile ya saa 3, saa 9 na saa 3 usiku ya kirutubisho.
Mm. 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 Ni dozi ya kwanza, ya pili?
Hii kirutubisho ni bado ni dozi ya kwanza, ndio saizi nimeingia kopo la tatu hichi.
Mm.
Ile chai nimeongeza hii dozi ya pili.
Mm.
Chai na vile vile vichupa vidogo vidogo.
Mm. Sasa mimi nitakupa ushauri kama unaona unakufaa.
Mm.
Kwa mujibu wa kipimo hichi inabidi upime tena kwa mwezi mara
Mm. Mm.
moja.
Mm.
Alafu ukishapata majibu, kama utapata majibu yanayofanana, inabidi ukae miezi
Mitatu nirudie.
upime tena kwa mwezi wa tatu. Ina maana miezi mitatu tatu unapima. Na ukipata majibu kama haya, basi tena utakuwa
Mm.